Karibu.
Hey, vipi? Kuna tatizo?
Labda wamemkwaza kazini huko.
Lakini sio kawaida yake.
Achana naye bana. Watu tushindwe kula, tushindwe kufurahi kwa ajili ya kazi zake.
Mtazamo, mtazamo, mtazamo.
Kuna tatizo? Mimi nashindwa kuelewa ujue.
Hakuna tatizo. Wewe niache nipumzike kama wewe ulivyokuwa busy na kazi.
Sasa kama ni masuala ya kazini kwangu na hapa nyumbani vinahusianaje?
Kama havihusiani, kwa nini usimwombe Chazi akakusaidia huko ofisini? Afu ukafanya majukumu yako ya hapa nyumbani?
Kwa sababu kazini kuna hitaji mimi mwenyewe na sio mtu mwingine.
Oh. Kama kazini kwako kuna kuhitaji wewe, na mimi namhitaji Chazi, si ndio?
Kivipi yani?
Utavuna ulichopanda. Usiku mwema.
Hivyo hivyo hata mimi mwenzenu najiuliza, ai, kuna wengine wanapendana sana mpaka naona ni miujiza, kumbe sivyo, hata mimi mwenzenu alinikuta.
Yaani kikweli napitia kipindi kigumu sana. Yaani nashindwa hata nifanyaje.
Kwani Chazi anasemaje?
Yaani hiyo ndo sitaki kabisa hata kumsikia. Yaani anacheka cheka na mke wangu kazi zeta.
Mimi nadhani fanya kama tulivyokubaliana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mzee. Lakini wanawake si wape nini warizike.
Hakuna kitu unaweza fanya wao kuwaridhisha. Ni wao tu kuamua kuridhika.
Sema sawa mzee. Mimi ngoja niwahi kazini. Tutawasiliana.
Napojaribu kusahau, wenda nitapona angalau maumivu moyoni, wenda nitasahau maumivu moyoni, wenda nitasahau. Kama hili lina mwanzo, litaisha, litapita tena bila makasiriko, litaisha, litapita.
Msanii, nina maswali mawili na ombi moja kwako.
Msomi, unajua nini? Hujaipingwa mwanangu.
Kwa nini mke wangu ananichukia sana? Na kwa nini anakusikiliza wewe sana kuliko mimi?
Ndugu yangu, hakuna chochote. Ni kutenga tu muda wako na kuongea na shemeji, ili jambo litakuisha. Unajua muda mwingine mtu mwenye hali kama hii huwa mara nyingi tabia yake inakuwa haitabiriki. Kwa usijali ndugu yangu, katika hili jambo la kawaida tu, haya mambo yapo.
Sio kwa ubaya. Lakini ule msaada naomba tuusitishe. Nitasimama mwenyewe.
Haina shida. Kama umeona ratiba zako ziko sawa, unaweza kufanya. Hakuna tatizo ndugu yangu, sawa tu.
Na itapendeza zaidi kama sitokuona tena pale nyumbani.
Kwani kuna tatizo?
Uwe na usiku mwema.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ah, sijambo. Shikamoo. Jambo.
Chazi.
Naam.
Hawa ni ndugu zangu. Ndio ndugu zangu upande wa mume wangu.
Ah, okay. Okay. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Auntie, uncle.
Naam.
Huyu ndio Chazi.
Oh.
Ni rafiki mkubwa sana wa Robi.
Okay.
Na ndio yule ambaye nilikuwa nawaambia muda wote.
Mwanangu, asante sana.
Naam. Haina tatizo.
Asante.
Asante sana.
Haina tatizo.
Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu. Nakushukuru sana kwa msaada wako. We pamoja na familia yako. Palipopungua Mwenyezi Mungu aongezee.
Dorcas, hii ina maana kubwa sana.
Abe.
Maana akufae kwa ziki ndiye rafiki wa kweli.
Usijali mjomba.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Ah, sawa.
Aya wanangu, sisi ngoja tuache.
Amina.
Mwanangu usisahau kumwambia, msisahau kuja nyumbani, mje haraka. Umesikia mwanangu?
Asante, nitamwambia.
Aya, sisi tunawaacha eh.
Haya.
Aya, mbaki salama.
Amina.
Aya, sisi tuwasindikizi. Karibu msanii.
Makejachu.
Tuingie ndani.
Ah, hapana. Natosha tu hapa hapa. Yeah. Hapa kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
Ni kuhusu Robi.
Robi kafanyaje tena?
Amenifuata nyumbani. Inaonyesha hapendezwi na ukaribu wangu kwako, kiasi cha kunikataza kuja hapa.
Lo, mimi mume sina jamani. Yesu ndo alikuomba wewe kuja kunisaidia mimi hapa. Yeye huyu huyu leo tena hataki. Sasa kama hataki siatimize majukumu yake.
Usijione mabadiliko ukajisikia vibaya. Iko hivyo. Nilikuwa nikupe taarifa, ila usijali, utakuwa sawa.
Najua atasema anaweza kufanya haya yote. Lakini mimi namjua vizuri Robi, hawezi. Hawezi Chazi, ni wivu tu.
Sawa, ila yeye ni mume, anabaki kuwa mume na hapingwi. Ila
Ila nini Chazi?
asipowanika atautwanga mbichi.
Nilitamani fumba macho sione, ila kesho ndivyo sivyo. Kutazama ndiyo mtazamo sio, na hofu mwisho itakuwaje? Kumbe tisa yangu kwake sita, hata ukigeuza Tazamo wake umeleta vita vita, mimi naye hatuelewani. Kumbuka ninyi ni familia, ningewezaje kukusaliti mimi na nduguyo kipenzi? Na pia kuna kuumbuka ukija kujua sio mapenzi yana wivu, ndio sio kwa mtindo huo kinachokumiza wewe. Mtazamo, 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 mtazamo. Hivyo hivyo hata mimi mwenzenu najiuliza, ai, kuna wengine wanapendana sana mpaka naona ni miujiza, kumbe sivyo. Hata mimi mwenzenu alinikuta mpaka sasa najiuliza kwa nini aya mwenzenu ananiliza. Napojaribu kusahau wenda nitapona angalau maumivu moyoni, wenda nitasahau maumivu moyoni, wenda nitasahau. Kama hili lina mwanzo litaisha, litapita tena bila makasiriko, litaisha, litapita.